Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, tambua tatizo. Kwanza, angalia ishara za bateria iliyovuja. Unapaswa kuangalia kuvimba kwa shell ya bateria, joto kupita kiasi au hata madoa ya maji. Ikiwa unakutana na moja ya hizi, ni wakati wa kuchukua hatua. Hatua ya mbili, uchunguzi wa bure. Tembelea kituo cha huduma ya kompyuta kilicho karibu nawe ili kupata uchunguzi wa bure. Wataalamu wataangalia hali ya bateria na kukupa ripoti kuhusu matatizo yanayoweza kuwepo. Hatua ya tatu, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unashughulika na ratiba yenye shughuli nyingi, tunatoa huduma ya kuchukua kompyuta yako nyumbani. Tunaweza kuja nyumbani kwako, kuchukua kompyuta yako na kuleta nyuma baada ya kukamilisha ukarabati. Hatua ya nne, kuweka bateria mpya. Ikiwa bateria imeathirika sana, itabidi ubadilishe. Unapaswa kununua bateria rasmi ya ili kuhakikisha ubora na ufanisi. Kumbuka, bei ya bateria inaweza kutofautiana, lakini huwa kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000 kulingana na mahali unaponunua. Hatua ya tano, kurekebisha na kuangalia. Baada ya kubadilisha bateria, hakikisha unachaji kompyuta yako kikamilifu kabla ya kuitumia. Angalia kama tatizo linarudi. Ikiwa tatizo bado lipo, ni bora kutafuta msaada zaidi kutoka kwa mtaalamu. Hatua ya sita, kuingiza mabadiliko. Baada ya kurekebisha, hakikisha unafanya mabadiliko katika mipangilio ya kompyuta yako. Fungua settings na uangalie sehemu ya import ili kuangalia kama kila kitu kimewekwa vizuri. Hatua ya saba, kuzuia matatizo ya baadaye. Ili kuzuia matatizo ya bateria, hakikisha unatumia kompyuta yako katika mazingira mazuri na usiache chaja itumike muda mrefu bila kuingiza. Pia ni vyema kufuatilia hali ya bateria mara kwa mara ili kugundua mabadiliko mapema. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.